Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Karibuni nyote tujifunze kwa pamoja. Mpendwa mmoja alitaka kujua hizi kampuni ambazo zinamilikiwa na mafreemason na wanatumia majina ya miungu, na lengo lao la kutumia majina ya miungu ni kuwa wanataka umaarufu na wanataka wajulikane, na kitu kingine wanataka nguvu za hao miungu zifanye kazi katika makampuni au mabiashara zao. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hiyo ndio lengo yao, na hakika tukiangalia katika dunia hii wamefanikiwa mahala pakubwa wa Freemasons. Yes, wanatumia majina ya miungu, especially miungu ambayo imetajwa katika mitholojia ya Greek ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tuanze moja kwa moja, na kama uko na swali endelea tu kuuliza inbox. Napenda vile watu wanauliza maswali inbox ya, na wengine ambao hawajui pia wanajifunza kutoka hapa kwetu, si ndio? Ni ukweli kabisa, Mungu ndiye anatuongoza tu kupata haya maarifa. Cause one day tulikuwa tumepotea, yes. Tulikuwa tumepotea, tulikuwa watu wa kidunia, tulikuwa watu ambao tulikuwa tunatumia kitu chochote tu, bora tumepata kila ambacho tumetaka, bora tuko satisfied. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. So, naanza kama kampuni ya Venus ina Venus katika lugha ya Kiswahili ni Zuhura, alikuwa muungu wa upendo, urembo ama beauty, fertility, uzao na victory, ushindi. Kampuni ya Venus iko named after mungu wa Giriki. Yes. Kwa Warumi wanamuita Venus, lakini kwa Ugiriki wanamuita Aphrodite. Na Aphrodite ukimwangalia pia yeye ndiye alileta hii mambo ya watu kushiriki tendo la ndoa kwa styles tofauti tofauti. Huyu ndio pepo aliyeleta hayo mambo. Na note that hawa miungu wote, yani note, hii nayo uweke kwa akili, hawa miungu wote ni mapepo katika ulimwengu wa roho. Yes. Tutaenda kwa ingine. Number 2, kuna Mobil. Kampuni ya Mobil ama brand ambayo inajiita Mobil. Mobil inatumia logo ya farasi anayeruka ambayo iko katika Greek, mitholojia ya Greek. Pegasus alikuwa farasi anayeruka katika mitholojia ya Greek. Hii Mobil inatumia logo au nembo ya Pegasus. Ni pepo katika ulimwengu wa roho. Mtaona picha hapo, naeka na mapicha ya ili mtu asija akakuwa confused. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na swali lingine utaendelea tu kuuliza maswali, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutajibu. Haya, ingine ya tatu, Ajax. Nitaweka hapo picha. Alikuwa mmoja wa mashujaa katika mitholojia ya Ugiriki. Yes, sasa ukitumia hiki kitu, hili pepo litakufata. Hili pepo linalojiita Ajax litakaa katika nyumba yako. Ndio utaona vitu haviendi, vifungo. Na mwisho hata hivi vitu vinaweza kukosesha mbinguni. Maana vitakupeleka mbali sana na Mungu wetu. Ya Mungu ajichanganye, atakangi tushirikiane na miungu mingine. Ndio maana ninawaambia tusinunue hizi vitu ambazo ziko na majina ya miungu ambao ni mapepo katika ulimwengu wa roho, maana Mungu wetu ni wawivu, anataka tumwabudu yeye peke yake. Unapochukua huyo Mungu unamweka kwa nyumba ama unavaa kitu chake, unakuwa unampa utukufu muungu wa kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Of which it's very wrong kwa Mungu. Utakuwa rebellious, utakuwa umeasi Mungu kwa kujua ama kwa kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuko kwa hii Goodyear number 4. Goodyear iko na logo, nembo ya mguu ambayo uko na mabawa. Huo mguu ni wa Hermes. Hermes alikuwa muungu wa Giriki wa wasafiri, na pia ni muungu wa waongo kulingana na Roma, mitholojia ya Roma ya. Kwa Giriki alikuwa ni muungu wa wasafiri, lakini ukikuja kwa Roma anaitwa Mercury, yani Zebaki. Yes, yeye alikuwa muungu wa waongo. Unaona? Na tunajua Biblia imetuambiaje? Baba wa waongo, baba wa hila ni nani? Mdanganyifu ni nani huyo? Shetani, si ndio? So mnaona hawa miungu wako associated sana na shetani. Vitu ambavyo wanafanya ndivyo shetani anavyofanya. Tukipitia tu neno kusema ukweli, tunapata kazi wanazozifanya ama walizokuwa wanazifanya Ndizo hizo ambazo shetani anazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwa kampuni nyingine, NASA Apollo 13 Mission ni kampuni ya, kama sijakosea, tano. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kampuni ya tano. Apollo ni muungu wa Giriki. Apollo alikuwa ni muungu wa Giriki. Ya, I think anadili na mambo ya lightning ya hizo maradi. Ni mkuu wa anga mpaka sasa hivi ambavyo tunaongea, hili ni pepo liko angani. Mkiomba kumbukeni kumkemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ashindwe. Haya, brandi ingine au kampuni ambayo inatumia jina la Mungu ni kampuni ya Versace. Medusa alikuwa Gorgon. Gorgon ni kama jitu ya ambaye alikuwa na nywele, hizi nywele zake zilikuwa zinakaa manyoka kabisa, nitaweka hapo picha. Alikuwa anageuza watu waliokuwa wanaangalia nywele yake mawe. Inasemekana hivyo katika mitholojia. Inasemekana hivyo huyu Medusa, huyu pepo mungu mke alikuwa anageuza watu ambao walikuwa wanamwangalia mawe. Yaani ukiangalia tu hizo nywele zake ambazo zimekaa kama nyoka, nywele zake za manyoka, ukiangalia tu hivi anakugeuza unakuwa jiwe. Ashindwe kwa jina la Yesu. Hizo vitu hatuamini kwavyo. Sisi tuna imani ambayo ni ya kimungu, tuna imani ya Yesu Kristo, siyo ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema tuache hizi vitu, maana tunapofanya ama tunapozivaa tunakuwa tuna hizo mapepo karibu sana, tutafungwa, tutavurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiimpress vitu zao, tukitumia vitu zao, tutavurugwa sana. Lakini tunapoacha na kumkubali tu Mungu, kuruhusu Mungu atuongoze anapotuletea maarifa, hakika tunafanyia hayo maarifa kazi, tutaokoka. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. So katika ulimwengu wa roho huyu pia ni pepo. Ndio hiyo sasa Versace wamechukua hiyo kichwa ya Medusa, wanatumia kama logo yao au nembo yao katika bidhaa zao, manguo, handbags, whatever. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitaenda kwa ya mwisho, alafu hizi zingine nitakuwa naleta nusu nusu ili watu wajue na picha zake. Starbucks inawakilisha viumbe wa ajabu ambao ni nusu watu na nusu samaki, wanawake ambao ni nusu watu nusu samaki, wako katika ufalme wa baharini kule, ni majini. Kwa mitolojia ya Griki inasemekana kuwa hao wanawake nusu mtu nusu samaki walikuwa wanalure sailors to their death, yani walikuwa wanatoa sauti zingine baharini kule, alafu mabaharia wanashindwa mwelekeo. Ehe, yani sauti ni kama mwanamke anaimba, ni kama mwanamke sijui anaita mwanaume kwa ile sauti ya kushawishi. Kulure ni kushawishi, yes. Alafu sasa mabaharia anapo concentrate na ile sauti anapoteza mwelekeo na moja kwa moja anazama, alafu wanakunywa damu yake. Hivyo ndio huyo baharia au mabaharia waliokuwa wanadanganywa na hao sirens or rather Starbucks walikuwa wanakufa kwa kifo cha kutatanisha, kifo cha ajabu tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So nitakuja na hizi mambo mengi, lakini tumelindwa na damu ya Yesu. Hata kama wananifuatilia wanataka kunidhuru, lakini mimi nasimama na neno, nitakanyaga nge na nyoka na hawatanidhuru. Kitu kingine, Elijah alipoanza kuexpose kazi za manabii wa uongo, alipoanza kuexpose kazi za shetani, roho chafu Yezebel ilianza kumtafuta ili imwangamize. Elijah akakimbia akajificha. Ya sisi Mungu wetu anatuficha kwa damu yake, sisi Mungu wetu anatuficha kwa mabawa yake. Kwa jina la Yesu hatuogopi mishale irukayo mchana wala tauni ya usiku. Shalom.